Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso atafuatiwa na Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nami nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya za kuleta fedha za maendeleo kwenye maeneo yote ya nchi yetu. Miongoni mwa walionufaika ni sehemu ya mkoa wa Katavi, wilaya Tanganyika. Tumepata fedha nyingi za maendeleo kwenye sekta ya elimu, maji, miundombinu na kwenye afya. Tumeletewa fedha nyingi za maendeleo ambazo zinaonyesha kabisa jitihada za serikali zilizofanywa na Mheshimiwa Rais. Niwapongeze watendaji wa serikali wakisimamiwa na mawaziri kwa jitihada zao ambazo wamezifanya kusimamia miradi ile ya maendeleo. Nizungumzie mradi wa bandari. Mheshimiwa Spika, serikali imewekeza mradi mkubwa wa bandari eneo la Karema ambao una thamani ya shilingi bilioni 48. Mradi huu ni mradi mkubwa na una manufaa kwa nchi yetu. Kitu ambacho tunaiomba serikali ni kuhakikisha sasa mradi huu ili uweze kufanya kazi, ni lazima serikali ijenge barabara yenye kilomita 110 kutoka Kagwila kwenda Karema ili ile bandari iweze kufanya kazi kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Spika, wenzetu wa DRC Congo wanaitumia fursa hii ya kupatikana kwa bandari ili waweze kuleta mizigo ipitie bandari ya Karema na hatimaye kufika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Niiombe serikali iharakishe mchakato wa ujenzi wa barabara hiyo ili iweze kusaidia shughuli za kiuchumi kwenye maeneo hayo na vile vile kuifanya bandari ya Dar es Salaam na kuondoa msongamano uliopo pale eneo la Tunduma pindi utakapokuwa umekamilika mradi huu wa barabara. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo tunaishukuru serikali ni miradi ya umeme wa REA ambao tulikuwa, mimi kwenye jimbo langu tuna vijiji 26. Kwa bahati nzuri serikali ilitoa fedha na ikapata mkandarasi, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana. Mkandarasi aliyepewa dhamana ya kupeleka umeme vijijini kwa mkoa wa Katavi ameshindwa kutekeleza mradi ule kwa wakati. Niombe serikali, wakandarasi wanapopewa kazi wasimamiwe vizuri ili waweze kukamilisha miradi ambayo wameiweka kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Nina vijiji 26 ambavyo alipewa huyu mkandarasi, lakini mpaka sasa bado hajakamilisha na kila mwaka wanamuongezea muda ili aweze kukamilisha. Niombe kwenye eneo hilo serikali ilifanyie kazi mradi huu uweze kukamilika. Eneo jingine, Mheshimiwa Spika, ni miradi ya maji. Tunaishukuru serikali, halmashauri yangu imepata shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Na serikali imejitahidi kupeleka miradi, ipo iliyokamilika na mingine bado ambayo haijakamilika, ukiwemo mradi wa eneo la Mishamo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Shida ambayo ipo kubwa katika eneo hilo ni mkandarasi aliyepewa hana uwezo wa kwenda kufanya kazi, na asilimia kubwa anatafuta fedha, apewe fedha kabla hajafanya kazi wala kuenda kwenye eneo la saiti. Niombe Mheshimiwa Spika, serikali iweze kutoa mkandarasi mwingine kuliko yule ambaye walimpa na hana uwezo. Mkandarasi huyo anaitwa Hamwa. Kazi anayoifanya ni kwenda kufanya robbing na kutisha watendaji wa serikali waidhinishe kumpa fedha wakati uwezo wa kufanya kazi haupo. Ipo miradi mingine ya maji katika vijiji vya Kaparamsenga wenye bilioni 1.3 inaenda vizuri, lakini tunaomba mkandarasi aliyepewa kazi hiyo aweze kuisimamia ikamilike kwa wakati. Lakini kubwa zaidi ambalo tunalihitaji wananchi wa wilaya Tanganyika na mkoa wa Katavi kwa ujumla. Kwenye mradi wa maji tuliishauri serikali kuhakikisha mradi ambao unaweza ukabeba matumaini ya wananchi wa wilaya Tanganyika na mkoa wa Katavi ni mradi ule mkubwa wa maji kuyatoa ziwa Tanganyika kuyapeleka makao makuu ya mkoa wa Katavi. Najua jitihada za serikali zimefanywa hatua za awali. Tuombe kwenye bajeti hii waangalie umuhimu wa kuanza ujenzi wa mradi huu mkubwa wa maji ambao utatoa kero ya maji mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ambayo tulikuwa tunaishauri serikali ni ujenzi wa meli wa ziwa Tanganyika. Tumejenga bandari lakini bado vitendea kazi, Mheshimiwa Spika, havipo. Ili bandari zilizopo mkoa wa Kigoma, Katavi na mkoa wa Rukwa ziweze kufanya kazi, tunahitaji kuwa na meli. Meli ambazo zitafanya kazi kwenye ziwa Tanganyika. Na ni kitendo cha aibu kwamba kati ya nchi zilizozunguka ziwa Tanganyika, eneo la nchi yetu tu ndo ambayo haina vyombo vya usafiri. Niombe serikali iweze kufanya mchakato wa haraka ule ambao wameuanzisha wa kuanza kujenga meli kwenye ziwa Tanganyika, tupate meli za mzigo, tupate meli za abiria kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Bila kufanya hivi, hata uwekezaji tuliowekeza kule utakuwa ni sawa na hakuna. Eneo hili ni muhimu kiuchumi, na wenzetu nchi ya Burundi, Kongo wanaitumia kama fursa, na sisi hii fursa tuitumie ambayo itatusaidia sisi na kwa nchi kwa ujumla. Sehemu nyingine ambayo mchango wangu ni kwenye eneo la kilimo. Mheshimiwa Spika, tunaishukuru serikali ilileta mbolea zenye ruzuku ya serikali kwenye eneo hili, tunaipongeza sana serikali. Lakini lipo jambo ambalo tulikuwa tunaomba na kuishauri serikali iweze kulifanyia mchakato kwa kiwango kikubwa. Mbolea za ruzuku za serikali zilizotolewa zimebagua baadhi ya maeneo hawakupewa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu. Wakulima ambao wanatoka mikoa inayozalisha zao la tumbaku hawajanufaika na ruzuku iliyotolewa na serikali. Niombe kwenye mchakato huu na wao waangaliwe, kwa sababu na wao ni sehemu ambayo wananufaika na wana mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Mfuko mmoja unauzwa kati ya shilingi 170,000, na hawa wakulima faida yao inakuwa ndogo sana kwa sababu gharama ya uzalishaji unakuwa mkubwa sana. Niombe serikali ilichukue hili na ilifanyie kazi ili liwasaidie wananchi kwa ujumla. Lakini sehemu ya pili kwenye eneo la kilimo, juu ya mbolea hizo, tunaomba utaratibu ambao ulifanyika mwaka huu mwakani ufanyiwe maboresho kwa kiwango kikubwa ili wafikie walaji walio wengi kuliko ilivyokuwa sasa. Walionufaika ni wachache na pengine unawanufaisha watu wengine ambao ni wafanyabiashara middleman katikati ambao wanatumia hizo huduma zilizotolewa na serikali kuliko wale walengwa ambao ni wakulima halisi. Mheshimiwa Spika, niendelee kuishukuru serikali kwenye miradi ya afya. Tumeletewa miradi mingi ya afya kwenye eneo la mkoa wa Katavi, lakini tatizo kubwa tulilonalo, tuna tatizo la watumishi ambao wanahitaji kutoa huduma za afya kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, hospitali ya wilaya. Bado uhitaji mkubwa wa watumishi ni mkubwa kwenye maeneo haya. Mimi binafsi tu kwenye eneo la wilaya yangu nina vituo vya afya ambavyo vimejengwa zaidi ya 5, lakini watumishi tulionao ni wachache. Tuna hospitali ya wilaya ambayo inahitaji huduma kutolewa kwa wananchi. Bahati mbaya sana hata vitendea kazi havipo.
Kwa hiyo tunaomba uwekezaji uliowekezwa na serikali kwenye eneo hili ni vizuri sasa na ni muhimu wakatoa fedha kwa ajili ya kutoa ajira kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.